Bakari Saidi ni mfanyabiashara wa nyama ya mbuzi Mombo, sio Lushoto tu, na kutoka Dar Mombo ndio kwenye nyama nzuri ya mbuzi ya kuchoma
Yenye uhakika.
Hizo ni changamoto tu, hakuna biashara ambayo ina changamoto, lakini moto upo na nyama ni nzuri, kwamba mtu anasema yeye mwenyewe labda aseme akaushiwe, mara anakula ambayo akipewa anataka iliyokauka, anaweza akapewa akasema bana, mimi nataka ikauka hivi. Hizo ndio changamoto zenyewe.
Kondoo wengine wanapenda kondoo, alafu wengine kweli ina mzuru. Kwa hiyo msema kweli akikwambia nataka ya kondoo, kama kweli unayo unampa, lakini mwingine kweli akila ya kondoo ina mzuru, unampa ukweli kabisa, hii si ya kondoo ya mbuzi, sababu ikimzuru utampa dawa gani wakati hujui madhara yake? Mwingine inamvimbisha mwili, huwezi jua. Kwa hiyo inatakiwa uwe na uhakika kwamba hii kweli ya mbuzi ni ya kondoo, kwa sababu nyama ya kondoo kuna wengine wanakula, lakini kati ya nyama zinazoliwa hapa ni aina mbili, ya mbuzi, ya kondoo pia inapatikana. Lakini zaidi ya hapo hamna nyama aina nyingine. Tunachowaambia ukweli kwenye soko la nyama, nkuwapo ukweli kwamba hii nyama ya mbuzi, hii nyama ya kondoo. Na maana ukila uwe na uhakika, kwa sababu mwingine kweli mbuzi hali kabisa, akila miguu anasema inamuuma, anakula kondoo na ipo unampa. Unaona, ni kama hivi unavyoona.
Ah, mzee wa Mundi.
Unaona, hii hapa ina mkia yake kabisa kama hivi.
Kaambia mzee wa Mundi.
Unaona? Hii ni mbuzi.
Haya, haya, usiku mwema.
Unaona? Na ya kondoo. Nyama ya kondoo kama hii. Hebu lete huku. Lete huku. Lete huku sasa na yeye na mimi huku. Nyama ya kondoo kama hiyo hapo. Hiyo hapo ya kondoo hiyo. Hii hapa ni mbuzi yetu. Hiyo ni mbuzi. Hii ni mbuzi. Unaiona hii? Hii ni mbuzi. Hata huu hauna mkia lakini wa mbuzi. Kwa hiyo sasa ambia kabisa, muambie wale wanaomuulizia kwamba bwana nataka ya mbuzi kweli, napewa ya mbuzi kweli. Nataka ya kondoo kweli, napewa ya kondoo kweli. Na maana kiukweli ni kusema ukweli wako wewe mwenyewe. Usidanganye.
Okay, jina lako tena?
Mimi naitwa Nasir Ibrahim Ngoda.
Naitwa Baraka Wale Mganga. Hali imekuwa ngumu kwa sasa hivi kwa sababu kipindi hiki kimekuwa kigumu kwa biashara. Biashara ni ngumu kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa miaka yote kwa kipindi hichi kinakuwaga ni kigumu mpaka kuanzia mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12 biashara ndio inaachia achia kidogo. Lakini kwa kipindi hichi biashara ni ngumu. Ni hali tu hii biashara inakuwaga na vipindi vyake. Kuna vipindi vinakuwa vigumu, kuna vipindi kidogo vinakuwa vyepesi, lakini kwa miaka yote lazima kuna miezi ambayo inakuwa ni migumu. Ugumu upo kwa sababu mabasi yalikuwa yanasimama hapa, abiria walikuwa wanasimama hapa wanasubiri mabasi, lakini kwa sasa hivi toka biashara ihamishwe, toka stendi ihamishwe kule, hali imekuwa ngumu sana ya biashara, kwa sababu mtu hawezi kushuka hapa kula nyama na kusubiri gari. Kwa hiyo stendi kuondolewa imekuwa ni ngumu sana kwetu, imetutia ugumu sana kwenye biashara.